Yaani ndo kocha wa kwanza kufungwa.
Aha, malengo ya timu. Watu wanataka kwenda robo finali waende mpaka nusu. So wewe mechi ya kwanza tu
Unafungwa, unafungwaje fungwaje pia.
Yaani kocha kafungwa au timu imefungwa?
timu imefungwa ambayo inaongozwa na kocha.
Timu imefungwa na kocha. Ameajiriwa kocha kwa ajili
Yeye ndo anapanga kikosi.
Asa pale kocha anafanyaje jamani?
ya Kwani wewe hujawasikia walichokizungumza mashabiki?
Yaani sijajua kabisa engo ya kocha kumlaumu ni ipi.
Kwa nini timu imefungwa?
Hasa kama goli lile unamlaumu kocha lile.
Hii sio yani timu unaweza kuruhusu bao lakini bado una timu, wewe una nafasi ya kushinda pia. Unaweza kuruhusu bao lakini timu yako ikashinda vile vile.
Sasa kocha anafungaje kwa nafasi zile ambazo Simba walitengeneza na hazijageuzwa kuwa magoli?
Asiyeweza kwa magoli ile nafasi ya Simba.
Zile ambazo Simba wametengeneza.
Alifanya
Alafu wapinzani na ambapo hakuna nafasi imekuwa goli.
zilifanyika jitihada zipi kuhakikisha kwamba angalau alama moja inapatikana?
Hizo jitihada za kutengeneza nafasi ndio ambazo zilifanyika kwa ajili ya mpango kazi wa mwalimu kuendea mechi.
Matumizi ya ile nafasi lazima tumuulize mwalimu.
Kwa hiyo mjadala hapa ni Simba kufungwa au mjadala ni Simba kucheza bila mshambuliaji kiongozi?
Kwanza umewasikia wadau wenyewe wa Simba walichokizungumza jana baada ya mchezo?
Kwamba wamepoteza kwa sababu hakuna mshambuliaji kiongozi hao.
Hebu msikie kwanza huyu mmoja alafu
Alikuwa na mawinga hatari, alikuwa na viungo wagumu. Kwa hiyo yeye ilitakiwa aanze hata na striker mbili. Mwalimu yule pale amemwacha nje, kiukweli da imeniuma sana. Ila ndio hivyo, mojawapo wa mpira. Kwa hiyo inabidi tukubaliane na yote. Simba pia bado ni nzuri, mwalimu pia ni mzuri, ni makosa madogo tu yanarekebishika.
Miongoni mwa kundi ambalo lilikuwa linaonekana ni kundi rahisi sana.
mimi nadhani mpaka hapo umepata picha kwa nini wanamlaumu mwalimu Kiemba.
Yaani ukifuatilia mijadala watu wengi, si namna ambavyo Simba walicontrol mchezo kwa siku ya jana. Mijadala watu wengi ni Simba kuanza bila mshambuliaji kiongozi. Na ndio hapo wanapomtupia mwalimu lawama.
Wanahoja. Wanahoja. Kwa sababu kocha
Mimi?
Nakwambia, ngoja nikwambie kitu kimoja. Na kwa nini mimi swalaumu wao wanamtumia lawama?
Yeah.
Katika hali ya kawaida yeye amekuja Pantev kamkuta Suleiman, labda tumchukue tu Suleiman Matola kama mzoefu, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Ambaye anajua timu, waliokuwepo wachezaji wa nyuma na maingizo mapya.
Yeah.
Wai wanalalamika kwamba kwa nini tunapata kigugumizi ama kocha apata kigugumizi. Top scorers Jean Charles Ahoua msimu uliopita Simba kaa bench.
Sahi.
Okay. Kwenye bench una Mkwala.
Deste.
Top yes scorer kwa upande wa Simba msimu uliopita.
Yes, yes. Hakika, hakika.
Yeah.
Anaungana na Jonathan Sowah, top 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 scorer.
Kabisa.
Yaani hawa watatu ambao wanakaa bench wamefunga zaidi ya magoli 30 na kitu.
Yes.
Unaenda kugambo, sawa?
Hiyo sio gambling.
Na ndio tunasema na waelewa maana lazima pia tuelewe hawa wanalalamika
Okay. Okay. Yeah.
Tuwaelewe, yes.
kwamba una Sowah ambaye nafikiri sijui amepata profile za hawa watu kwamba hawa wamefunga goli nyingi msimu uliopita.
Yeah.
Yes.
Na kwa namna moja au nyingine, kwa sio tu kwa mechi ya jana, ukiangalia mechi dhidi ya JKT Tanzania unaweza kaona struggle ya Simba.
Yes. Hakika.
Angalia baadhi ya michezo, mechi ya Suluhu iliyocheza na wale wa Botswana Nsingizini, kulikuwa kuna struggle kweli kweli.
Na Nsingizini. Yes. Baya mno.
Kwa wanapokuja watu na kulalamika,
Bwana vipi?
kuna wakati wanahoja kwamba kwa nini yani hawa ambao msimu uliopita walikuwa the best, wakiwa wengine wametoka timu mbalimbali, kama Sowah ametoka Singida, lakini una Mkwala, una top scorer wa ligi msimu uliopita anakaa nje,
Yeah.
Ila kuwaje?
inakuwaje? Kwa ndio wanahoji kwa nini una Suleiman Mwalimu.
Ametoka Wydad, ana exposure.
Yeah.
Kiemba, ungekuwa upande wa kocha.
Mimi kwa kuangalia mechi ilivyoenda, sioni engo ambao naweza nikamlaumu mwalimu kwa namna ambavyo aliamua kuchukua mchezo na kuutengeneza kichwani mwake na kuja na majibu ya mchezo husika.
Kwa nini?
Yaani namna ambavyo Simba ilicheza kwenye mchezo wa jana kwa dakika ambazo hakukuwa na hao wachezaji ambao wenyewe mnawataja. Yaani tuchukue mchezo kiujumla, tusichukue mtu.
Sahi.
Kwa ujumla ni kwamba Simba ili ucontrol mchezo kwa dakika 45 zote za kipindi cha kwanza.
Then
Hakukuwa na hatari ambayo ulikuwa unaiona Simba muda wote wanaenda kufungwa na hao wapinzani wao.
ilikuwepo.
Dakika 45 za kwanza.
Kuna nafasi, kuna kijana mmoja mwenye umri wa miaka takriban 19 hivi kama sikosei. Kuna mmoja alidashi akapiga nje, ilikuwa ni hatari. Ilikuwa ni jaribio.
Kwenye dakika 45.
45 kipindi cha kwanza of course.
Simba dakika 45 walikuwa wanaonekana wanaweza wakapata goli.
Ilikuwa inaonekana.
Baada ya kuingia hao wachezaji Simba walikuwa wanaonekana wanaweza wakapata goli.
Kwenye situation Kiemba na Edgar huwa tunazungumza kwamba kuna nyakati timu inaweza kuingia na mpango mzuri kabisa, lakini ikaruhusu bao la mapema.
Yeah.
Kila kitu ambacho unakwenda kujaribu kinaweza kuwa kinaharibika. Kwa hiyo baada ya kufungwa Simba wakiwa na pressure wako nyumbani, uwanjani kuna rais wa heshima yuko juu pale kila saa anaomba Mungu hivi.
Yeah. Kwani Simba wamefungwa dakika ngapi?
Dakika 50 ya 70 na kitu of course.
70. Yeah. Wakati huo mpango wa mwalimu umeshakuja kwenye kutegemea sasa majina ya watu, si ndio? Kwamba Charles Ahoua yupo ndani, Soa yupo ndani, Mukwala yupo ndani.
Ndio maana nasema kwamba unajua kama kocha, ngoja sikilize, kama kocha ambaye kocha ni mpya ameanza kuonyesha uhitaji wake wa kiufundi na mipango yake, hata wachezaji ambao tayari wameshajipambanua wameshaanza kuona tangu kwenye uwanja wa mazoezi kuna mawili.
Yeah. Yeah.
Inawezekana hata saikolojia ya wachezaji ambao wengi walitarajia kuonekana kwenye kikosi cha kwanza, na wao inawezekana kawa wanacheza by the way.
Yeah.
Wewe unajua Kiemba.
Mimi naiangalia Simba ambayo ilicheza mchezo huo kwa mujibu wa mwalimu na matokeo yake. Mimi namuona mwalimu alijaribu kuangalia mchezo na aliuendea mchezo kwa kadri ambavyo ulikuwa unataka.
Of course.
Kwamba Simba ilikuwa na namna nzuri ya kujilinda na ilikuwa inaweza kwenda kushambulia. Kilichotokea, nafasi ambazo zilitengenezwa, kama Simba ingezifunga, sidhani kama mjadala wa nani alikuwa akuwepo uwanjani, nani angekuwepo, usingekuwepo.
Ndo nani ambaye yuko na ubora wa kumalizia nafasi zinazotengenezwa? Ndo swali linapokuja hapo.
Tunakuja taratibu. Baada ya mabadiliko kusema sasa tunahitaji kuwa na washambuliaji wawili ndani ya kiwanja, hatukupata, yani timu haikupata hiyo nafasi hata ya kushuti golini. Kwa nini? Kwa sababu mwalimu huenda aliangalia hawa wapinzani wanajilinda na walinzi warefu wakubwa watatu. Je, tunahitaji kupambana nao hewani au sisi tunabidi kutafuta njia ya kuweza kuwafungua walinzi na kupata nafasi?
Unataka kuniambia kwamba mtu kama Jonathan Sowah hana uwezo wa kupambana na majabali?
Si amecheza dakika 40.
Ndo nasema kwamba mimi nimegusia issue ya saikolojia kwa sababu nachoamini mimi, huu ni mchezo takriban wa pili mfululizo mwalimu anaamua kuja na approach hiyo,
Yani twende taratibu kwanza. Twende taratibu. Twende taratibu.
Ina backfire.
ila backfire.
Twende taratibu. Simba bila striker kiongozi iliweza kucontrol mchezo na kutengeneza hizo nafasi ambazo zilitengenezwa na hazikutumiwa. Mwalimu akaona sasa hivi inabidi tulazimishe tupate ushindi, tuko nyumbani.
Sawa.
Ndipo ambapo Simba ilianza kupoteza ile balansi yake ya kujilinda na kushambulia, na ikaonekana muda wote na wao wanafungwa.
No, mimi Kiemba, unajua nikukumbushe kitu kimoja.
Kwa kosa hapo linarudi kwa nani? Kwa mwalimu.
Ngoja nikukumbushe Edgar na Kiemba, kama mnakumbuka kwenye mchezo dhidi ya
Kosa linarudi kwa mwalimu hapo. Au lienda kwa wachezaji walioingiza?
Inaenda kwa wachezaji kwamba sasa tumebadilisha utaratibu, tuna utaratibu mwingine wa kucheza.
Nsingizini.
Wachezaji walioingia wameshindwa kutafsiri nyakati za kujilinda na kushambulia. Tumejikuta hatuna uwiano wa mzuri kwenye hizo nyakati mbili. Tuko kwenye hatari kubwa ya kufungwa kuliko kufunga.
Nataka nikukumbushe kitu Kiemba na Edgar, mechi ya ligi ya mabingwa ya away dhidi ya Nsingizini aliingia na approach hiyo hiyo.
Yeah.
Kipindi cha pili alikuja kuingia Soa, Kibu, sio? Kumbuka mechi ilivyobadilika. Hawa wachezaji ambao kwa macho ya nyama washathibitisha ubora wao. Kwa hiyo wameshakuthibitisha kwamba wao wanapaswa kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Mechi ya tatu sijui ya nne mfululizo unawafanya waje kukuokoa wewe kwenye mchezo.
Huoni sasa kama ni mpango ambao wa kuanza, kwa sababu unajua kitu ambacho watu wengi wanawezekana wakawa hawakioni. Yaani ni kwamba Simba inahitaji, Simba hii mnayoiona na ya msimu uliopita ilikuwa inahitaji mwalimu ambaye anaweza kuishi kwenye kuzuia ikitokea nafasi ya waadhibu watu. Na bado Pantev anaishi kwenye Simba ambayo itakuwa na uimara kwenye kuzuia ikipatikana nafasi. Kwa mfano dakika 15 za mwisho, wakati wapinzani wako wanafatiki ya uchovu kiakili kinani, tukiwaingiza hao watu wengine ambao wako fresh wanaweza kuja na kufanya kitu cha tofauti.
Bwana.
Mimi nikwambie kitu kimoja, Edgar na Kiemba.
Mimi ndabakia.
Mechi ijayo ya away.
Hatupe striker zote ndani.
Mimi ninachokwambia mimi.
Yeah.
Pantev anabadilika.
Asa hiyo itakuwa sio list ya Pantev. Itakuwa sio list ya Pantev.
Unajua Kiemba nimemsikiliza. Kuna wakati Pantev anajipa pressure yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe, aji kama yeye mwenyewe.
Silaha unazo lakini unajipa pressure wewe mwenyewe. Yawezekana kaja na mpango wake, ana mpango kazi wake, kwa sababu hata hii issue ya kikosi cha jana dhidi ya Petro ni kwamba ni mpango kazi ambao umetokea mazoezini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini inafikirisha sana, na inafikirisha kwa kutrace mechi ambazo Pantev amekuwa kama sehemu ya benchi la ufundi la Simba.
Yeah.
Ukiangalia mechi ya jana, angalia mechi ya Nsingizini, sawa?
Yes.
Angalia mechi ya JKT. Alafu unaweza kusema ni kama anatafuta first 11 yake. Ni kama anatafuta aina ya flavor ya kwake ya kufanya timu ikashindana.
Sahi.
Lakini yeye wakati anakuja alimkuta mtu mzoefu pale.
Selemani Matola.
Kuna namna ambavyo sijui kama wanashirikiana au wanazungumza lugha moja. Sio tu kwa sababu ya kipigo cha jana.
Sahi.
Yeah.
Na angalia mechi 3-4 ambazo yeye amekuwa sehemu ya benchi la ufundi. Unaona kabisa timu kama ina struggle chini yake yeye.
Hakika. Kabisa.
Ina struggle.
Liko wazi.
Ni mapema tumwache afanye kazi kwa sababu kaikuta timu imefanya maandalizi ya msimu
Yeah. Timu ina mastraika watatu. Wote kwamba hawafai kwenye mfumo au mfumo upi huo?
Kwani utaratibu wa
Ukileta utaalamu mwingi wakati mwingine bana.
kucheza unatengenezwa mazoezini,
mazoezini.
Sawa.
kwamba sisi tuna plani ya kwanza na tuna plani ya pili.
Ndio.
Plani ya kwanza ni hii.
Mechi ya ngapi?
Inawezekana wewe Kampista na wengine wanaitazama Simba kama timu hatari sana, lakini mwalimu kwenye mazoezi anaitazama Simba kama timu inayohitaji tahadhari nyingi kwa mtazamo wake.
Of course. Kwa mtazamo wake.
Kwa hiyo unaona aina ya viungo ambao wanaanza nao, yaani wachezaji ambao wanaanza mbele ya wale walinzi wanne ni wachezaji ambao muda wote watakupatia uwezo wa kurudi na kudefend, lakini pia timu ikiwa na mpira watakuwa na uwezo walau wa kuutunza ili timu iweze ku brief, yani wale kama ni walinzi nani waweze kupumzika na timu iweze kuflow, kitu ambacho muda mwingi kinapatikana kwenye timu.
Yes.
Wakija kuingia hao ambao wana kasi na nguvu ya kwenda mbele, kwa ile bezi ambayo tulishaitengeneza, ule msingi ambao tulitengeneza kwa dakika ambazo tulicheza, inawezekana ikawa ni plani yetu ya pili kuuendea mchezo. Lakini kama tutaanza na plani ya kwanza alafu ikatushinda, ikabidi tuje na plani ya pili ambao ni kuwa na hao viungo na kumanage to game, inawezekana tukawa tumeshachelewa.
Si tumwambie Pantev ameshafanya majaribio kadhaa. Timu za Kariakoo hazina muda wa kusubiri kaka.
Kwa jana timu imepoteza kwa sababu ya utaratibu wa mwalimu kuendea mechi au kwa sababu ya madaraja ya wachezaji wao.
Unaweza ukawa na utaratibu bora wa namna ya kuuendea mchezo, lakini inabidi upime na daraja la wachezaji ambao wanapaswa kwenda kuutekeleza huo mpango wako.
Yeah. Mpango wa mwalimu jana ulitekelezeka vizuri, timu ilikuwa inajilinda na timu ilitengeneza chansi za kufunga. Sio vichansi vya 50% kwa 50, ni 100% inapaswa kuwa goli 99.
Ndio maana akasema hao wachezaji kwa mfano Jonathan Sowah yuko kwenye eneo lile, alafu pasi kama ile inapatikana kwenye mazingira kama yale.
Si amecheza dakika 40, hajakuwa na eneo hilo.
Haikupatikana hiyo nafasi. Bwana, inabaki kwa